Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na kupata video za staa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunicheki kwa namba ya WhatsApp 0713728736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri na pia kutazama video za staa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video za staa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia au ushauri wa video, ushauri wa mahusiano ambao utaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Leo nimekusogezea hatua za kumdindisha uume mumeo ili kushiriki katika tendo la ndoa. Tufahamu kwamba kuna wanawake wengi au kuna baadhi ya wanaume ambao wanakosa hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiona una mwanaume au una mume ambaye anakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, basi hauna budi kuweza kufanya njia hii ili uweze kumfanya mwanaume aweze kudindisha uume wake na muweze kushiriki katika tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna mbinu au kuna hatua ya kuweza kufuata ili mwanaume yule ambaye anakosa hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa, basi wewe mwanamke hauna budi kufanya njia hii ili uweze kumfanya mwanaume aweze kudindisha uume na mwisho wa siku muweze kushiriki katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni ujanja ambao nakupatia wewe mwanamke ambao utaweza kukusaidia zaidi kwa kama unahitaji kufanya tendo la ndoa na huyo mumeo wakati anakosa au wakati anapokuwa ana hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kusikiliza kwa makini na pia usikilize kwa kufuata hatua kwa hatua ili uweze kufanya njia hii au hatua hizi ambazo zitaweza kufanya mwanaume aweze kudumisha uume wakati anapokuwa ana hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba badilisha muonekano. Wewe ni mwanamke, mwanaume, unajua wanaume kishamzoea mwanamke unakuta anamchukulia kawaida, mwisho wa siku anakosa hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba wewe mwanamke kama ulikuwa unavaa dera, basi kama unahitaji kuweza kumfanya mwanaume aweze kudindisha uume, siku hiyo unavaa chumbani kinguo fulani kifupi au kimtandio fulani ambacho kinaonyesha maungo yako, na pia unajipaka mafuta ya manukato ya aina yoyote yale. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi kutokana na jinsi utakapokuwa umebadilisha muonekano wako. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kwamba kubadilisha muonekano. Kwa hiyo unapobadilisha muonekano, hali hiyo itamfanya mwanaume kuona wewe ni mwanamke mpya katika macho yake. Kwa hiyo hakikisha, jambo la msingi ni kwamba kama unahitaji mwanaume aweze kukupenda zaidi au aweze kushiriki na wewe kikamilifu katika tendo la ndoa, ni kwamba kubadilisha muonekano ni jambo kuu zaidi. Kwa hiyo jaribu sana kuwa unabadilisha muonekano mara kwa mara. Hali hiyo itafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na aweze kusisimka zaidi na zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umeweza kubadilisha muonekano wako. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapobadilisha muonekano wako unamfanya mumeo aweze kukuwa na hisia zaidi kwa jinsi utavyokuwa umebadilika. Unavaa kinguo fulani kifupi au mtandio fulani ambao unaonyesha uwazi wako katika mwili wako, itamfanya mwanaume aweze kusisimka. Na pia hatua nyingine, zungumza sauti ya kimahaba. Wakati unapokuwa umebadilisha muonekano, wakati unapokuwa unazungumza na mumeo, hakikisha unakuwa unazungumza sauti ya kimahaba ambayo inaashiria wazi kwamba unataka jambo fulani. Hali hiyo itafanya pia hata mwanaume kuweza kupata hisia za kuweza kutaka kushiriki na wewe katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unazungumza sauti ya kimahaba. Sauti ya kimahaba ni unazifahamu zile sauti ambazo unakuwa chumbani unazitumia. Sio kwamba unazungumza kisa nimesema sauti za kimahaba unazungumza na kwa mwanaume mwingine, hapana. Ni kwamba kwa mumeo wakati unapokuwa unahitaji kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufuata hii hatua ili iweze kumshawishi mwanaume aweze kushiriki na wewe katika tendo la ndoa kutokana na jinsi ambavyo sauti itakuwa unaitumia au kwa jinsi sauti ambavyo itakuwa inatoka katika kinywa chako. Na pia jambo lingine, Mvue mumeo kimahaba. Hakikisha baada ya kutoa sauti za kimahaba, basi anza kumsogelea taratibu mumeo, anza kumvua nguo kwa kimahaba zaidi, huku unamchumu, unampa maneno ya sifa zaidi, aliyo itamfanya mwanaume uume wake uanze kusoma indicator au kuanza kucheza cheza au uweze kulinda zaidi, kwa sababu jinsi utavyokuwa unamvua lazima utakuwa unampapasa katika sehemu ambazo zina hisia zaidi. Mfano, unavyokuwa unamvua unaweza kuwa unashika mbavu kiasi chake. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka na kuweza kujirudisha uume wake na itaweza kufanya mwanaume aweze kushiriki na wewe katika tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufuata hii hatua ya kuweza kuanza kumvua mwanaume ili muweze kushiriki katika tendo la ndoa. Na hatua ya mwisho kabisa, anza uchokozi wa kuchezea sehemu zenye nyege zaidi. Sehemu hizo ni sehemu ambazo kila mmoja anazifahamu, lakini ni vizuri zaidi kuzitambua kwa undani zaidi kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuzichezea ili mwanaume aweze kudindisha uume. Katika sehemu ya kwanza ni sehemu ya kitovu. Kitovu pia cha mwanaume pia kina hisia zaidi. Kwa hiyo unaweza kutumia ulimi wako kuweza kunyonya kitovu cha mwanaume, hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kudindisha uume katika yani katika kutokana na sehemu hiyo, jinsi utakapokuwa unaipapasa au kwa jinsi utakapokuwa unainyonya. Kwa hiyo ni sehemu stahiki ya kuweza kumshawishi mwanaume kuweza kudindisha uume. Na pia sehemu nyingine ni uti wa mgongo wa mwanaume. Uti wa mgongo wa mwanaume, mwanamke unatakiwa unampaka mafuta katika uti wa mgongo au unafanya massage katika sehemu ya uti wa mgongo. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kudindisha uume wake kutokana na jinsi hiyo sehemu ambavyo ina hisia zaidi na zaidi. Na pia katika sehemu nyingine, kifua cha mwanaume. Kifua cha mwanaume pia ni sehemu mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo jinsi utapokuwa unakipapasa hicho kifua inafanya mwanamume aweze kusisimka zaidi na kuweza kupelekea kudindisha uume na kuweza kupelekea kuweza kushiriki katika tendo la ndoa. Na pia sikio la mwanaume ni sehemu mojawapo pia ambayo ukitumia ulimi wako katika kuchezea sikio itafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hilo ili wakati unapokuwa unampapasa mwanamke, mwanaume au mumeo aweze kudindisha uume wake kutokana na jinsi utapokuwa unampapasa kwa mbwembwe zaidi. Na sehemu nyingine yenyewe kabisa ni uume. Kama ni mpenzi wa kunyonya uume, basi utaweza kunyonya uume au kupapasa uume, utapelekea asilimia kubwa kuweza kudindisha uume, na hali hiyo itafanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi kwa pale anapodindisha uume. Kwa hiyo hizo ndio hatua za kuweza kufuata ili kufanya mwanaume aweze kudindisha uume na kuweza kupelekea kuweza kushiriki katika tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama unahitaji ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, na yule ambaye anaishi nje ya Tanzania unaweza kuanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama katika chaneli hii ya Daima Kiganjani, tafadhali bofya neno subscribe na pia share katika magrupu yako ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza.